Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Executive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Yes. Hello my country people. This is Director J kama kawaida. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. My people, I'm sorry. Huwa nasahau kusema hii kitu. My world people, my everywhere people, I appreciate a lot and I really do love you all. So today is the D-Day. Ukiniangalia ni vile tu nilikuwa nimevalia hapo hapo masaa kidogo yamepita. Tukiwa kanisani, tumekuwa pale church, but luckily or unluckily, wacha ni unluckily, hatukuwa na mchungaji pale. Pastor was kidogo busy, akakimbia, unajua ni after service na anakuanga na vitu mingi za kufanya. But luckily we have him here. Mr.
Karibu sana.
Sami. Karibu. Mimi ndo nakukaribisha ama wewe ndo unanikaribisha leo?
Sasa Zote tunakaribishana.
Huku ni kwako. Okay.
Hiyo ofisi ni kama yako pia.
Nyewe. Sasa hivi wenyewe, haki asante.
Karibu sana.
Otherwise, first of all kabla sijaongea sana. Congratulations bana. Nimesikia, nimepata habari kutoka kwa Ezekiel, lakini si ati ilikuwa mpya sana kwangu. Nilikuwa naijua kwamba ile inaitwa feeding what?
Feeding program.
Yeah, feeding program.
Yes.
Bado inaendelea na this time round unaifanya big sana kuliko kitambo.
Kubwa, kubwa kabisa, kubwa kabisa.
Yes, kabla hatujaenda sana guys, maybe kuna watu pale hawaelewi ni nini inaitwa feeding program. Yes, feeding program. Tafadhali mchungaji tuelezee mbio mbio kidogo ndio tuende kuelezea topic ambayo tutaenda kuiongelelea leo. Yes.
Hiki ni kitendo ambacho tunakifanya kwa kulisha wale ambao hawajiwezi. Kuna watu ambao katika familia zao, yani kuona chapati anaiona tu kwa kioo. Na hata ingawa unga bado uko juu na kila kitu kiko juu, si tumeona ni heri tukatafuta njia la to feed these people. Hata kama hawatakula kushiba, lakini wale kumaliza. Hiyo ndio jambo la maana tunataka kuhakikisha tumefanya. Nafanya hivi kwa sababu I remember where I came from. Our family was very, very down and we used to get residues from the neighbors. Wanatupatia kitu kidogo, akitupatia kitu kidogo, tuna celebrate.
Yes.
Ile yao ya kutupa kwetu ni kama mpya. So hicho ndio kitu ambacho tunataka kufanya hivi sasa. Na si mimi nafanya, bali ni watu ndio wanafanya.
Unamaanisha nini kusema watu ndio wanafanya?
Oh, sasa mambo yako hivi. In the book of Jeremiah chapter 3 and verse 15, the Bible says, I will give you pastors.
Pastors.
Yes, I will give you pastors according to my heart. That God says, according to his heart. And God is God of all the people. So he will give pastors that heart. And these pastors will teach other people ufahamu, yani maarifa na ufahamu.
Yes.
The knowledge, they will get the knowledge from the pastors. So the pastors will come up with an idea, then he or she will sell these ideas to other people, and the people will come in and support that idea. That's what I'm doing. I cannot do that one alone.
Wow.
Tuna target 600 heads.
Wow.
Vulnerables.
Na kitu ingine alisema any kid. Si tu watu wa kanisa yako peke yake ama nini.
Na si watoto peke yao.
Oh, si watoto peke yao.
Si watoto peke yao. Hata watu wakubwa.
Wow.
Jumatatu ijayo tarehe itakuwa tarehe kitu kama tarehe 19 ama 20. Tarehe 19.
Location? Ama hiyo iteke utaelezea.
Hiyo ijayo.
Location.
Tuachane ya kesho, ile ingine inayokuja hiyo.
Aha. Ndio naongelea location ama hiyo
Yes, location tutaifanyia ni vile sitaweza kueleza kwa mtandao watu wakashika vizuri, but there is one church ambayo we are proud of it, Christ Community. We are proud of it. They are doing wonders. You know, when you see people succeeding, just appreciate. Yes, when we see them succeeding, we are happy. So tutafanyia hapo karibu na yani ukifika hapo the Christ Community kuna containers kwa hapo mbele kidogo, unateremka hizo containers direct kwenda chini mpaka karibu na mahali sewer line imepita pale chini. Hapo ndipo mahali ambapo tutafanya kwa kijiji hapo ndani.
kwa kijiji ghetto kabisa.
Yes, ghetto kabisa.
Yes, and one thing ndasema hapa kwa camera guys, it's not like we advertising this issue, it's like tunaisema tu kwa sababu whatever I'm doing is something real, na in reality vitu zina happen.
Yes.
You as a pastor, you have to do this and this and this, and that is your job.
Sure. Exactly.
Unaona? And wakati unaifanya, nafikiri niko na mafans wengi hata hii area hiyo ya hiyo Tasia na nini, na nishajaribu kupitia hapo, sikupita na amani, and I like it. Unaona? So nawakaribisha wote kuja pale.
Karibu sana. Karibu sana.
Yes. Wageni wetu wamefika kabla sija introduce bwana. Karibu.
Yes.
Mkurugenzi mwenyewe.
Niko hapa sasa. Mchungaji. We, umekuwa busy?
Karibu, karibu sana. Niko busy sana.
Hata hatujaongea sana.
Mister, umefika huko?
Yes.
Mi nilikutangulia.
Nimefika huko. Hata mimi nimekuwa ni vile mchungaji amekuwa kwa busy.
Aha.
Nikaona sasa mambo ingine unampea nafasi afanye vitu viwili vitatu.
Okay. So, wacha nimalizie guys, earlier today nilikuwa nimesema Ezekiel alikuwa amesema anataka Rose, alikuwa amesema anataka watu wengi, alikuwa amenipigia akaniambia nimtafute Daniela, Rose na brother Daniela na pastor, and nafikiri wameanza kufika, yeye ndo ametangulia. Yes. Karibu ndugu yangu.
Asante. Yeah.
Pastor, huyu bwana ako na maneno mawili matatu, sijui labda ni yeye atakwambia, atajielezea, ama ni mimi nitakwambia.
Hata we ni sawa tu.
Sisi tuko tayari kusikiza.
Maana unajua saa hii tumekuwa watu wa karibu.
Kweli.
Ndio hata Biblia inasema ya kale yamepita, sasa ni mapya.
Sasa ni mapya.
Yeah.
Sasa wewe elezea zaidi, kwa sababu wewe ndio uliita, utuambie ni nini uliwaitia, ama labda kama ni siri, tukae tukawa tumenyamaza tukingoja. Tunaweza pia hata kata video kama utaona nini tukiwangoja. Anyway, sijui so far so good kama umecommunicate na wao.
Mimi mchungaji, kwanza shukrani. Leo umenibariki sana kwa mahubiri ya leo.
Karibu sana. Asante.
Umenijenga sana.
Asante.
So vile umekuwa busy, nilikuwa nataka kuambia ya kwamba leo ilikuwa tukutane na Rose na Daniela. Kuna siku uliniambia ya kwamba ukiwa kwa shetani mambo yanafanyika kwa giza, na ukiwa kwa Mungu mambo yanafanyika kwa nuru, kwa uwazi, peupe kabisa.
Mambo yanafanyika kwa nuru, kwa uwazi.
So ikawa nikwambie kwa sababu nimejaribu kushika mafundisho yako, na kwa kweli nilikuwa nimewaelezea, nikawaambia ni heri tukutane hapa nitangaze msimamo wangu kabisa kabisa, Rose akiwa hapa, Daniela akiwa hapa, na wewe ukiwa hapa kama mchungaji wetu. Yes.
Sasa umefanya vizuri kwa kualika, ila tu si hatujui hao watafika huko saa ngapi.
Haya, wewe kujua ndio hatuwezi jua watafika saa ngapi, ndio sababu nimechukua hiyo nafasi kuwaita huko ndio tuone vile mambo yatakuwa.
Na uliwaambia masaa ngapi wanafaa kufika?
Nimewaambia lakini naona tu bado ni kama hawajachelewa sana. Kama ni kufika, wangekuwa wamefika mapema, lakini unajua binadamu tu, Na sisi wa Kenya sengine masaa inatuacha kidogo, lakini watafika.
Lakini ni vema kama angekuja mapema so that kama ni kuliongelea jambo tuliongelea kwa mapema.
Yeah. Oh, nafikiria wako njiani.
Wote ulikuwa umewapigia simu?
Nilikuwa nimewaongelesha. So hakuna yule mtu amenipea ripoti kana kwamba hawachi.
Ulikuwa umejulisha nani na nani?
Daniela and Rose.
Lakini Rose anakuanga chap chap. Yeye atakuja tu mapema.
Atakuja.
Atakuja mapema.
Pastor na Ezekiel, utaniruhusu kidogo.
Yes.
Nasikia sijui ni tumbo inaniuma ama ni nini, nasikia siko poa vizuri. But maybe wacha ni represent hapa tafadhali, mke wangu.
Oh.
Na kinywaji chako hapa pia atakitumia ama namna gani?
Aendelee tu.
Wow. Ni vice wake. So
Ukunywangi hii ni soda.
Soda situmiangi. Ni Coca-Cola.
Yes. Oh, labda nimekudhuru.
oh.
Sio hiyo. Hiyo ndo best kinywaji yangu. Hizi kuwa imenidhuru.
So, msichana wangu karibu kwa kikao.
Yes.
Asante.
Karibu sana.
Nimefurahia kuona Ezekiel tena.
Asante.
Tumekuwa na yeye katika kanisa.
Leo wamejumuika kanisa.
Yeah, tumekuwa.
Hata mimi nilifurahia sana kumuona Amadi kanisani.
Hata mimi nilishangaa,
Hiyo
Nilishangaa sana, nikasikia vizuri.
sikutarajia.
sasa ni kijana wetu tunamlea sahi.
Kabisa.
Hiyo kitu ni ya muhimu sana. Lazima tumtetee Yesu.
Kabisa.
We.
Wachukue simu mama.
Ana ni kama achukui simu. Unajua saa hii ombi langu ni ile ya kwamba mimi nataka kuwa na watoto wangu kwa nguvu kabisa na kwa bidii.
Unataka kuwaona ama unataka kukua na watoto wako?
Ndio hiyo sasa. Unajua ukiwaona wamekuja sasa kwako. Unajua wamekuwa muda mrefu. Nimewatafuta hata naenda shule. Naambiwa ya kwamba wewe hata huruhusiwi kuona hao watoto. Na mimi ni baba yao. So hata kwa muda mrefu hata kuwaona sijawaona. Sasa mimi nikiwaona hivi nimewapata watoto wangu. Maana hata huwezi wachukua bila kuwaona. So kitu ya kwanza ni kuwaona.
So ni mikakati gani umepanga ya kukaa na watoto wako?
Kuwaona ndio unachukua tena. Mikakati ni ile ya kwamba mimi kila kitu nilikuwa nimesurrender, makosa yote niliyomfanyia Rose, hiyo yote nimeakiri. Na nikasema ya kwamba mimi nilifanya makosa na nikamkosea Rose, but wakati nimerealize, nimejua ya kwamba ni muhimu kuwa na familia yako. Ile mikakati niko naye ni ile ya kwamba mimi nataka kukaa na familia yangu vile tulikuwa pamoja hapo awali.
Najua Ezekiel uko na jambo moja unafaa kuliangalia kwa undani sana. Huu si wakati wa kutafuta watoto, ni wakati wa kutafuta mke wako.
Yeah.
Sababu kitu cha kwanza uko na watoto wa kiume peke yao. Una mtoto wa kike, ni kama mimi pia. Mimi ili nipate kukaa haramu starehe katika nyumba yangu is to win the heart of my wife. Kwa sababu my wife na watoto wangu ni opposite sex. So automatically they do what? They attract. Na mimi na my sons kama si uungu unaingilia kati, automatically we do what? We repel. So wewe kitu cha kwanza unafaa uchukulie maanani, win the heart of your wife.
Yeah.
By doing that utakuwa umewin. Hata utakuwa na kitu ya kusema tunatafuta watoto wako. Watoto wako wanakuja automatically. Kwa sababu gani? Umewin the heart of your wife. So hivi sasa kile kitu unafaa uzingatie sana, how to bring your wife back to you. Hiyo ni jambo la maana sana.
Hiyo ni muhimu sana. Hata last time Rose alikuwa ananung'unika ya kwamba ameona ya kwamba kama mimi sina haja na watoto. Sasa maybe ni kama nataka nihusike kwa close sana na watoto. Maybe kivyake akisikia tu hivyo anaona kumbe huyu mtu anatuhitaji. So na ushauri wako nahusika sana kwa sababu Mambo unaniambia ni ya hekima ya hali ya juu. So kwa hivyo vile umeniambia tu hivyo, na ukweli wangu ndani ya moyo wangu ni ile ya kwamba mimi nataka watoto wangu pamoja na Rose. Yeah.
Hapo itakuwa vema sana. Kuna mgeni ako hapa.
Yes. Okay.
Na hiyo ofisi yangu ni ndogo, utasongeza kiti mbele kidogo.
Okay kidogo. Oh, tutafanya jambo, tutapata ofisi kubwa.
Karibu sana.
Yes, okay. Yes, young man, karibu.
Karibu kijana.
Asante sana.
Jambo. Karibu sana.
Na leo mnatabasamu kwa raha zenyu nyinyi.
Wow.
Karibu sana.
Jambo pastor.
Sijambo.
Kwaje?
Karibu kiti.
Oh, asante. Nashukuru.
Yeah.
Karibu sana.
Nimepokea simu kwamba nahitajika huku. Sijui kama nimechelewa lakini ilikuwa mbali kidogo ndio maana.
Kwanza nani amekupigia simu?
Nilipigiwa simu na Ezekiel. Kaniambia tunahitajika tufike huku.
Kwani Ezekiel, mbona jina Ezekiel? Si kitambo nilikuwa nasikia unamuita jina fulani hivi.
Hiyo ingine ni baadaye. Hiyo ni baadaye. Ni vile tu amenipigia simu akaniambia nikuje na dadangu Daniela, lakini bahati mbaya Daniela hangeweza kufika sababu alipata shughuli emergency, so hangeweza kupostpone, ndio maana akaenda hiyo shughuli kwanza.
Okay, sawa.
Sijui kama umejaribu kuongea na yeye ama
Na napiga simu lakini hachukui. So
labda amekuwa committed ndio maana.
Vizuri. Kwanza kabisa karibu.
Nashukuru.
Najua ananiangalia kwa uoga ile kwa umbali, lakini ni ile ya kwamba mimi ndugu ninakupenda. Maana mambo yale yamekuwa nyuma, mimi nimeyasahau kabisa ndani ya moyo wangu, nimeyasahau kabisa. Sasa ni ile ya kwamba wacha tu focus mbele, hiyo ndio itakuwa kitu ya muhimu sana. So kitu ya kwanza karibu sana, na ingine ile nakwambia ni pole sana.
Nashukuru.
Mahali penye ambao nilikukwara, naomba msamaha kabisa. Kwanza unisamehe. Hiyo ndio maandiko mchungaji, au nimeenda nje ya maandiko?
Hili ni jambo zuri sana.
Yeah.
Msamaha unafaa kuombwa baada ya msamaha, msamaha mwingine unafuatilia.
So nisamehe. Nisamehe.
Ni hali ya maisha.
Thank you.
Nakubali, alafu tusiposameheana hakuna maendeleo kwa hii dunia.
Yeah.
Inabidi tusameheane.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Nina furaha sana kukuona siku ya leo. So sidhani kama mchungaji una jambo la kuongea tena.
Kijana, asante sana kwa msamaha ambao mmepeana. Hilo ndio jambo ambalo la maana sana. Hata mimi natamani kila wakati na kila dakika watu wasameane, kwa sababu kama kuna msamaha, mambo yataenda vizuri. Msamaha unatokana kutoka ndani ya moyo, na unapotoka ndani ya moyo ina depend on how wewe umelichukulia hilo neno msamaha. Sababu ninapoangalia kitabu cha Mark chapter 1 and verse 15, nayo inaongea juu ya repentance. Unapoomba msamaha mwenzako, una repent kile kitu ambacho ulichokifanya, lakini nakuanga ni vema sana unakitaja kwa jina. Nilikukosea hivi na hivi, naomba unisamehe. Sasa msamaha huo unakuja tunaposameheana ki wholesale, umejumlisha vitu vyote pamoja na ukasamehe. Kuna vitu vingine havisameheki mpaka uvitaje kwa majina, uvitaje kwa jina lake. Nilikutusi vibaya, naomba msamaha. So wakati mwingine mnapoombana msamaha, naomba unasimama unataja kitu, nilikufanyia hivi na hivi na hivi, nimeomba msamaha kwa hicho kitu. Naye atakapokusamehe kwa hicho kitu, anakusamehe akimaanisha kweli huyu namsamehe kwa sababu ya jambo fulani.
Kweli kabisa.
Sasa hilo ndio jambo la maana.
Wa muhimu sana.
Sasa wewe young man, umechukulia msamaha kinjia gani?
Kimimi kwa hakika tumesameheana ya ukweli. Juu mimi sioni kitu yenye tunaweza kuwa na ugomvi na yeye. Ugomvi wangu ulitokeanga pale ambapo nilijaribu kuingilia dadangu kumpiga piga na bado ni mchanga, bado atakuwa amemharibia maisha. So ndio maana mi nikatokea. Juu kama si hiyo mi singetokea, juu mapenzi ni yao walikuwa wameamua na wakiamua ni wao. Lakini juu ya hiyo mambo venye ilitokea ndio maana mi nikaingilia kati kuhakikisha Daniela ako sawa.
So wewe ulisikia vibaya wakati dadako alipigwa na Ezekiel.
Eh, eh.
Sa ule msamaha ambao Ezekiel amekuomba ni msamaha wa kumpiga dadako.
Labda hapo sasa ndio nitasema ni gani, ni ya kumpiga dadangu ama ni ile ya kukorofishana mimi na yeye. So
Ni heri mnasamehana kwa kitu fulani, mnasamehana kwa jambo fulani.
mm,
Tusisameane kiwholesale.
mm.
Msamaha wa kiwholesale tena tunausahau kiwholesale.
Lakini kutokana na venye unakuwa umenielekeza na ushauri wako, kwa hakika mi niko free. Nimemset free, kila mtu aishi maisha mema.
That's good. That's good.
Asante.
Ndio maana tu.
Hiyo ndio raha yetu hiyo. Hiyo ndio raha yetu.
Hey, we mchungaji,
Yes sir.
nampigia simu naona ni kama ai, we
Unampigia nani?
nampigia Rose achukue simu yangu.
Alafu
Unajua mimi naona kwa sasa hivi sitaki kupoteza muda wangu, nasikia kufanya jambo katika maisha yangu, kwa sababu saa hii napiga hesabu ile program hiko ya ile ya fitting program ile ulikuwa usanielezea, na mimi ninataka watoto wangu wawe wamehusika kwa na wale watoto wengine. Sasa mimi ninaona hapa ya kwamba ni kama Rose na kama anachukua muda wangu kabisa, na mimi singependa hivyo kabisa, kwa sababu mimi ningependa kufanya jambo. Kwa sasa hivi mimi nina moyo wa kumtumikia Yesu Kristo, so hii mambo ingine sitamani kama na ningependa yanipeleke mta hivi kabisa. Hiyo naona ni kama
so Rose hachukui simu yako na unataka watoto wakae pamoja kwa huu mkutano wetu, lakini bado there is time,
ya iko time, lakini achukui simu yangu, haichukui kabisa, we haichukui yeah.
nyakati zipo. Kama Rose hachukui simu yako, kuna kitu kinamfanya asichukue hiyo simu. Mtu hawezi kosa kuchukua simu yako.
Mimi sioni tena kama niko na shida yoyote kabisa, kwa sababu mimi ni saa simama na kusema wasiwasi ya kwamba mimi sina shida tena na Rose, na mimi ni saa mambo yote yale niliyomtendea, makosa yote niliyomfanyia, yote nimeyakiri.
Jichunguze vema.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba mimi moyo wangu ni mweupe kama pamba, so sina shida yoyote.
Ndio maana mzee Ezekiel nakwambia hivi, msamaha uliomuomba Rose, sijui vile mliombana msamaha naye, lakini msamaha wa kiwholesale haudumu. Msamaha mzuri ni mweleze, mwambie, my dear wife, I did this, this, this and to you.
Basi mchungaji, angalia nikwambie kitu moja unafaa ujue. Leo hii mimi niko mara hapa, nilikuwa nimemuita dada ya huyu, ndio nimweleze ya kwamba Rose akashuhudia ya kwamba mimi mambo yote yale yaliyonipata ni saa ya sahau kabisa. Ile kitu nataka kufocus ni Rose na watoto wangu. Kutoka hapo mimi ni paki nikimtumikia Mungu. So tena sina mambo ingine. Hii ndio nilikuwa nayaweka haya mambo wazi kabisa. Sasa nikiona mambo ingine hivyo naona ni kama sasa hata sijui mimi ninaweza fanya namna gani, kwa sababu napiga simu hachukui kabisa.
Ulikuwa umemwambia kutoka mapema?
Nimemwambia alikuwa tukutane, lakini sasa napiga simu haiendi.
Ulitumia njia gani kumwambia? Labda ulimwambia ukiwa unagombana ama?
Ah, no. Mimi mambo ya kugombana sina tena. Mimi sichakuwa na mambo ya kugombana. Hata sahi akikuja tu hapa atakwambia sasa mimi maybe kama alikuwa ananijua hiyo mbele kivingine, sahi hata mimi namuongelesha. Saa ingine hata sasa saa hii namwachia freedom na wewe awe na right yake kabisa.
Unajua saa zingine nafikiria vitu ulikuwa unafanya kutoka nyuma huenda itaenda ku happen tena.
No, no, no. No, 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 no. Hiyo
Sikia that advice huyo kijana mdogo amekupatia. Labda Rose hakuamini kwa vile vitu navyomwambia.
unajua
Huenda amini.
ni nini itafanya amini mimi? Yale mambo yalikuwa kisuizi kwake, mimi nimeyatoa na nimeyatoa peupe. So ni nini anataka nikifanye?
Labda hajajua kama umeyatoa.
Sasa yeye ananichukulia vibaya, mimi sina shida yoyote.
Mwandikie ujumbe mfupi, mueleze vile unavyotaka. Labda akaelewa.
Ama labda ako kwa gari anakuja hawezi chukua simu.
Wow.
Ajua simu za mama labda wakati mwingine siko ndani ya mapochi zao.
Hii naona sijui itakuwa namna gani, kwa sababu sioni kama anachukua simu yangu, so sijui mimi nitafanya namna gani, kwa sababu hii pastor mchungaji, hii maneno sasa hivi mimi ninasikia sasa kutoka kwa hii maneno nataka kumalizana naye kabisa, kwa sababu hata nina msukumo ya kwamba mimi ningependa saa hii na Rose angelipenda saa hii vile mimi ninataka tukaweza kushirikiana pamoja. Saa hii inafaa tumtumikie Mungu. Hiyo ndio kitu mimi nimechagua. Kitu ingine sina, hata sina tena kabisa. Yeah. Kwa sababu saa hii mimi ninatamani sana na moyo wangu, na Rose angenikubalia mimi na watoto wangu tufanye mambo ya Mungu, na hiyo mengine tuachane naye.
Niko na swali kwako. What Rose akikuja, in case amekuja, unaweza fanya nini ili amini kwamba umeacha ile mambo ya nyuma unataka kuendelea na yeye?
Unajua kitu ile ilikuwa kisingiti kubwa, Rose anajua, na hiyo mimi nisamalizana naye. Unaona, unajua ukweli iko ndani. Yeye mwenyewe ndiye angekuwa na mimi aone ukweli huyu mtu, kwa sababu akiwa pale, wewe ni nini ile mtu anaweza fanya ndio uamini kabisa huyu mtu amebadilika? Kwanza mtu uamini kwa yale maneno mtu anaongea na decision ile mtu amemeki, hiyo ndio naaminia mtu naye. Si eti ni lazima mtu afanye vitu, sijui ni vitu gani naweza fanya ndio mtu ile, kila kitu ni kuamini. Rose yeye ni mtu anajua mambo ya Mungu. Mtu uamini kwa maneno, mtu uamini kwa vitendo. Sasa kama yeye ameona mimi nimechukua hatua moja kwa moja bila yeye kunisukuma, na mimi nikasema hapana, hapa itafiti mimi ndio mimi niamue kufanya mambo yangu. So kama ilikuwa ibidi mimi nifanye mambo yangu, wewe unaona mimi sasa hakuna kitu ile naweza anza kufikiria sana kumtafuta tena. Mimi ninataka kudecide.
Lakini sasa unajua shida iko wapi? Sisi kama binadamu kuna ile trust mtu anakupea, na hiyo trust ikikuja kuisha tena kitambo irudishi inakuanga ngumu sana. Labda hiyo kitu ndio inamsumbua, ndio maana hajaweza kufika. Juu kuna time umeichezea trust yake yenye alikuwa amekupea. Huenda sasa hiyo kitu tena naona what if nikirudisha ile trust nini ita happen tena?
Sasa
Unajua Mzee Ezekiel, mke wako anakujua vizuri hata kuliko sisi. Rose anakuelewa na anakujua.
unajua
So Rose anaweza akaona ni kama unafanya mchezo na yeye.
mchungaji,
Rose anaweza akaona ni kama you are not serious.
lakini
And that is why anaweza kabehave vile na behave hivi.
nauliza swali ya kwamba ni nini yeye anataka nifanye ndiye ajue mimi naongea ukweli.
Sasa nyinyi ndio mnajua na wawili. Yeye anapokuangalia anajua hapa labda hapo jamaa nani ananibombasa tu. So wewe unamuelewa. Wewe unamjua Rose wako vile mmekaa naye kwa muda wote unamuelewa. So apply your techniques umuwin.
Na si tumekuambia hapa wazi bila kukuficha. If you want your sons back, win the heart of your wife. If you think you will win the heart of the boys without the mother, still unajipoteza.
Mchungaji, nakuuliza swali, nakuuliza swali. Mimi nimepitia kwa mikono yako
Ndio naona.
na nikafuata maneno yako, so wewe unaniamini ile hatua mimi nimechukua, umeniamini, si ni kweli?
Nakubali. Mimi nitakuamini, yes.
Sasa ile imebakia ni ile ya kwamba Rose yeye mahali ile step anafaa au ile hatua anafaa kuchukua ni ile ya kwamba huyu mtu ni nini ile amefanya au ni decision gani ile amenionyesha kufanya, kana kwamba hapa anatuhitaji mimi na watoto. Hiyo ndio yeye anafaa kufikiria. Sasa kuanza kutakuwa na imani na mimi, ni nani akosangi hii dunia? Watu wanakosa.
Labda hicho kitu ya kuonyesha kwamba umebadilika ndiye hajakiona.
Maybe
Hajaona hicho. Najua hivi wanaume huwa sometimes tunajidanganya. Ikiwa kuna watu werefu duniani ni wanawake.
Wanawake.
Watu werefu sana. Wasayansi wanasema kwamba ubongo wao hapa nyuma ni ubongo mkubwa, kwa hivyo ni shock absorbers, unabeba mambo mazito mazito. Sisi wanaume ubongo wetu ni mdogo sana. Hatubebangi hizo vitu vizito vizito. Yeye amebeba hizo vitu vizito na anakuelewa, anajua wewe what you are doing might not last even mkirudiana 3 to 4 days umesahau back to your zile njia zako.
Amerudi tena mahali alikuwa.
So convince your wife. Convince your wife. Sisi kazi yetu ni kuwapatia mwelekeo, mtumie mwelekeo. Sasa mwelekeo tumekupatia, convince your wife. And everything will be okay.
Sasa uwanja ni wako sasa.